Sanaa. Kwa hiyo nimesimama hapa kuwakilisha nyanja zote za sanaa. Tuchukue sekunde 60 kuwaombea wenzetu ambao wametangulia mbele za haki kutokana na janga lililotokea Kariakoo. Nafikiri wote tuko aware, na wale majeruhi ambao mpaka sasa wako mahospitali wanapata tiba na wale wengine ambao bado wako chini, juhudi za uokoaji zinaendelea. Mungu awape nguvu wao na familia zao, ikibidi afya zao zirudi waweze kuendelea na majukumu yao ya kulitumikia taifa. Na vile vile wale ambao wametangulia mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu awarehemu, tutaonana baadaye. Kwa hiyo ningependa kwa pamoja tuombe. Amen.
Amen.
Nashukuru sana kwa utulivu. Tupige makofi tafadhali.
Tukae, tukae.
Asanteni sana, asanteni sana. Kingine cha ziada ambacho ningependa kukizungumza mbele ya Kadamnasi, mbele ya media, Star Times na viongozi wake, nafikiri ni issue ambayo inaendelea kati yangu mimi na mwenzangu Divana ama Belinda ama Bell katika Nice to Meet You. Kwanza kabisa nilifurahi kupokea simu ya Boss Marisa kuniambia kwamba ana lengo la kutukutanisha na kumaliza tofauti zetu. Nikasema ni jambo zuri kwa sababu kubwa ambalo binafsi mimi mwenyewe moyoni, japokuwa nilisema katika press conference siku ile kwamba nitarudisha pesa zao, sitofanya hii project kwa sababu siwezi kufanya kazi na Lulu. Niliona kama nimekosea na nilijiuliza vitu vingi kichwani. Kikubwa cha kwanza kilikuja kikasema, ni nani ambaye nitamwachia hii character ambayo nimepewa na yenye jukumu kubwa, kwa sababu lengo kuu ni kuelimisha na kuifunza jamii mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo niliona ni character ambayo nilivaa. Watu nadhani wamezoea kuniona kwenye zaidi movie za mapenzi, tamthilia za mapenzi na vitu kama hivyo, lakini safari hii tumekuja tofauti kidogo. Umenielewa bwana? So nikaona hapana, kwa nini niache project ambayo nilishauvaa uhusika? Na unajua sometimes unaigiza lakini kuna namna inakuathiri katika maisha yako ya kawaida. So kuna vitu vingi sana vimebadilika. Hemedi si Hemedi yule baada ya kuanza kuivaa character ya Simon. Namshukuru sana Mungu kwa sababu Bwana ananitembelea sana. Yeah. So nikasema no way, siwezi kuiacha hii character, na hata boss alivyoniita nilikubali kukutana nao kwa lengo la kuyajenga. So napenda kuchukua nafasi hii kuiomba radhi fan base yote ya Lulu Diva mbele yenu, na napenda kuchukua nafasi hii pia kumuomba radhi Lulu Diva mwenyewe.
Jamani, makofi jamani. Wow.
I'm sorry. I'm sorry.
Mlembo Berry mkumbatie kidogo.
So na vile vile ningependa kuomba radhi mashabiki zangu ambao hawajazoea kuniona mimi nalumbana na mtu, kwa sababu mimi ni mtu mtulivu, mtu mstaarabu, lakini kama alivyosema Lulu, kwenye kazi matatizo yapo na watu wanapishana. So may God bless all of us. May God bless Tanzania. May God bless Africa. May God bless Star Times. May God bless Nice to Meet You. Usikose kutuangalia kila Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2:45 usiku. Utanikuta mtumishi Simon nikitoa neno la Bwana, na nyinyi kondoo mtakuwa mmelishwa madini ya Mwenyezi Mungu. So asante sana, shara sana kwenu. One love.
Naomba nisikie makofi mengi. Ngoja kwanza. Papi. Papi, DJ. Papi.
Now.
Tunajua wewe una vipaji vingi. Imbi kidogo papi. Angalau.
Oh, okay. Sorry guys, nimekuwa too excited. So unajua tena mbele hapa pamoto. Wakati tunafanya hii project bwana, nilibahatika kurekodi nyimbo kadhaa ambazo zinaendana na karakta yangu, kwa sababu humu ndani mimi ni mwimba neno la Bwana, mwimba Injili. Kwa hiyo kuna wimbo ambao ningependa kuuzindua rasmi, kwa sababu ni wimbo ambao utakuwa ukiusikia na ukiuona kwenye tamthilia ya Nice to Meet You. So nitaimba kidogo kwa nyinyi wadau wetu na wapenzi watazamaji wetu wa Nice to Meet You ili wajue kile ambacho tumekifanya. So wimbo na uzindua rasmi kwenu. Karibu, enjoy.
Woo. Hey.
Hands up namna hii tunamwimbia Bwana.
Tunaweka mikono.
Naomba mikono juu. Tunamwimbia Bwana, tunamwimbia Mungu. Mungu wetu ni mmoja, au sio?
Kuna wakati nilisota, mengi nikakosa, nikakata tamaa, siwezi kusonga.
Let's go, Papi.
Nilipita kwenye shida, kusalitiwa na nilowapenda, nikapiga moyo konde,
Mikono iwe juu basi jamani.
Twende.
nikasema ni wewe, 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 ni wewe utanishindia. Ninasema ni wewe, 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 ni wewe umenishindia.
We. We. Utafanya
Twende.
Umenipa amani, umenipa furaha, umenipa wewe na sifa zote zako Baba, naomba uzipokee.
nani? Hey. Hapo pa.
Ninasema ni wewe, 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 ni wewe umenishindia.
Nisikie makofi basi jamani kidogo.
Ninasema ni wewe, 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 ni wewe umenishindia.
Makofi, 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 makofi. Twende. Sing papi.
Umenipa amani. Tuimbe wote.
Umenipa nini?
Umenipa furaha.
Umenipa nini?
Umenipa zaidi ya nilichoomba. Umenipa faraja.
Sing along, papi.
Twende. You're the only way. Hakuna kama we. Na sifa zote zako Baba naomba uzipokee.
Make some noise.
You're the only way. Hakuna kama we.
We.
Na sifa zote zako Baba naomba uzipokee. Piga kelele. Hello, nice to meet you.
Asante. Papi.
Producer. Eh bana, huyu ndio producer wangu jamani. Huyu ndio bingwa wa midundo kwenye tamthilia hii, anaitwa Freddy, producer wa ngoma zangu.
Nawakaribisha studio. Umesikia midundo hiyo? Mtumishi, umesikia hapo Peter? Kwa hiyo wasanii wote nawakaribisha studio.
Asante. Asante.
Basi niombe, kuna picha ya wasanii, najua tumechoka, lakini ndo kazi yetu jinsi ilivyo. Kuna picha moja tulipiga hawakuwepo, si ndio eh? Basi inawezekana ikawa ndo picha nzuri ya cover nzuri zaidi. You never know. Tafadhali ukaribuni tupate picha pamoja. Wakati wanakuja, naomba endelea kupiga nyimbo yao ile. Let's sio pepe. Woo!
Kuna wakati nilisota, mengi nikakosa, nikakata tamaa, siwezi kusonga. Nilipita kwenye shida, kusalitiwa.
Haya, asante. 1 2 3. Juma usiondoke kwanza. 1 2 3, ishara yetu wote kwa pamoja tunasema Star Times sini. Asante kwa nafasi ya kipekee. Nice to meet you. Mungu abariki sana, naomba tushuke taratibu sasa.